Karibu katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City dhidi ya Namungo. Mbeya City wao wakisafiri kutoka kule Tanga ambako walipoteza mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga iliyopita, wakishinda mchezo mmoja, sare mbili na kupoteza michezo miwili. Mbeya City mabadiliko takriban wachezaji sita toka mechi ambayo wamecheza na Coastal Union. Langoni kama kawaida yuko Beno Kakolanya. Kwa upande wa Namungo mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, Hashim Manyanya toka mechi dhidi ya Dodoma, akiingia leo Andrew Chamungu. Sawa, mwamuzi wa kati katika mchezo ni Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro. Na tano za kipindi cha kwanza NBC Premier League katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Weka maji ndani sasa, huku unagongwa, lakini anacheza vizuri mlinda mlango Musa Malika Musa.
Amekifanya akiwa anazungumza na walinzi wake, alijaribu kuiweka lakini mlinda mlango alipaka mafuta kidogo.
Jaribu kuweka mpira moja ndani sasa, unagongwa kichwa, umekwenda nje ule mpira, goal kick. Jabidi sana Kevin. Eneo la katikati mipira hiyo inaanguka inakuwa ni faida kwa Namungo. Pasi moja matata mno, Fabrice Ngoy! Fabrice Ngoy anawatanguliza Namungo. Fabrice Ngoy anawatanguliza Namungo. Bao matata mno, aliingia tu akaiweka ndani ya kamba. Ile mipira ya kutambaliza Fabrice Ngoy. Tazama ilivyoanza hiyo, aliwekewa na Andrew Chamungu akamtoroka tu mlinzi na akauweka ndani ya kamba.
Mistake ambayo ameifanya Mbeya City akimruhusu David Mwasa, Fabrice Ngoy kukimbia, waruhusu kufungwa first half kama mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, ndicho ambacho kinaendelea kujitokeza kwa Mbeya City. Safu ya ulinzi Mbeya City imekuwa ikiruhusu mabao kwenye first half mechi iliyopita dhidi.
David Mwasa. Mwasa, mpira umekwenda nje.
Mzuri sana kwenye mipira iliyokufa David Mwasa, ambaye kipimo kilizidi mipango, alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta, lakini kipimo kikazidi milingoti mitatu ya mlinda mlango. Mlinda mlango alisafiri kuhakikisha,
Hatimaye dakika 45 zimekamilika. Wakati na kuanza sambamba kabisa, Fabrice Ngoy kwenda kuchungwa na Kevin. Weka kona moja ndani. Mpira umekwenda nje, goal kick. Yanga akiwa anatoa maelekezo.
alifanikiwa kugonga kichwa mbele ya
Amepoteza. Haya, hii sasa inawezekana ni nafasi nzuri. Fabrice Ngoy na wachezaji wawili wa Mbeya City. Fabrice Ngoy, mpira umekwenda nje. Ile inakuwa na wakati anaenda kulia mwenzake anakuwa kushoto. Mabeki shuti.
Ilikuwa wawili kwa mmoja, Fabrice Ngoy na walinzi wakati wa Mbeya City. Alichokifanya
Masawe. Haya, wametoroka wao sasa. Foul kuelekezwa Mbeya City. Anawekwa chini Jacob Raymond Masawe.
msumbufu sana, pasa kumtazama Adili Buha akizidiwa maarifa na Jacob Raymond.
Mwani. Foul kuelekezwa Namungo. Kwenda kuchezwa foul Mwani Wile Tobias. Tobias.
Pita Mbeya kwanza pia William Tobias Mwani.
Peter Samson Mwalianzi. Fuko Rajabu yuko chini. Yuko pale na miongoni hiyo hapo ndio ambayo ilikuwa imetukia. Tazama mfuko alienda pale Rajab. Yeye alimpiga ile.
Sio, hakuna ungwana hapo.
Gabriel Daudi Mwaipola kwenda kumpiga usoni na kautuliza katika eneo sahihi. Jaribu kukata nafasi kwa Namungo. Mbeya City imekataa. Imekataa ile. Hii ndio inaitwa kwamba kila ukifanya haiwi. Pascal Okoli. Inarudishwa tena. Lukanda Mila. Bado Mbeya City wanajaribu kutengeneza mipango. Inawekwa ndani tena. Haya. Pascal Okoli imerudi tena, inawatafuta tu Mbeya City.
Imekuwa nzito, imekuwa nzito.
Nzito.
Alikutana nayo Vitalis Nimrod Mayanga.
Ilikuwa ni kuweka tu yeye na nyavu natazama, kaenda kula nguzo. Nafasi ya adhabu akiweka mlinzi wa kushoto Memory Pira. Inaitwa siku ya kufa nyani, miti yote huteleza.
Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo watu wana. Hatimaye shughuli imemalizika, dakika 90 zimemalizika, alama tatu muhimu mno kwa Namungo. Mbeya City wanapoteza mechi nyingine ya tatu mfululizo. Takwimu ambazo zinaonekana hapo, shot on target ni moja kwa Namungo ambaye ndio imeenda ndani ya kamba, mbili kwa Mbeya City. Umiliki wa kabumbu asilimia 51 kwa Mbeya City, 49 kwa Namungo. Full time kutoka Sokoine Mbeya, Mbeya City 0 Namungo 1. Hadi wakati mwingine, kwaheri.